Nilibebesha mimba nikaitoa, ama nilitoa mimba, ama nilipigana, ama nilibaka, ningali mwa kimo cha hivi, kuna mambo nilitenda. Bwana kuombea sala ya toba. Ndio unajua kupambana na wewe kwenye utaenda utakuta mchungaji hayupo na unatubisha huyo. Amen. Na mtu atakwambia nina dhambi nzito, kwa sababu wewe ushakatubu, wewe ni mtakatifu, na unamwambia tubu, unamtubisha kwa sababu na wewe hauna dhambi. Watu wa mtu wanasemaka hivi, sasa yeye mwenyewe anastahili kutubisha dhambi ni mchungaji tu. Baba mchungaji, msamehe kwa hilo neno. Tunaelewana baba yangu? Nisamehe niseme hiki kitu. Mtu anasemaka hivi, anasema yeye anastahili kutubisha dhambi ni nani? Ni mchungaji tu. Mchungaji anaruhusiwa kutubisha dhambi kama kiwa hana dhambi. Hii naongea ni kweli. Yeye hana dhambi, si ndio? Inabidi atubishe dhambi. Lakini kama unakuta mchungaji ni mzinzi, atatubisha dhambi mchungaji wangu? Sasa atakuombea je? Maombi ya wenye dhambi hayafiki. Sasa ukiombewa naye ametenda dhambi, maombi hayatafika. Ndio maana sisi kanisa kama la msingi, kila mmoja inabidi awe tayari hana dhambi, atubu, amuombee sala ya toba, amalize, naye akikuta mwingine kule. Na kuna mwingine mchungaji unatubu dhambi kwake, anaanza zihubiri hapo kwenye madhabahu. Mnaona fulani bali kuja sasa walikwambia uende utangaze, wewe ni choo, meza yaishie ndani yako. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ya meza. Yesu na wewe ndio najua yenye mtu aliongea. Mungu atubariki sana. Tusaidie huduma ya Mungu jamani. Siku moja nikija nikute hapa kanisa kubwa nimeinuka. Jina la Bwana. Mungu anatujali na Mungu anatupenda. Tunaweza tukaimba kidogo ili Mungu atuonee huruma, atutendee mema, atuinue. Tunapotubu mbingu zinaenda kutuinua. Matatizo nayo ni madogo, lakini dhambi ikiwa pembeni, Mungu anasema mwanangu, hautateseka, nipo na wewe. Anayekusema nitapigana naye, anayeshindana nawe nitashindana naye, anayekudharau mimi Mungu nitampiga. Maana anaona wewe ni mtakatifu wake, anakuangalia vizuri. Mimi naweza nikahesabu kama mambo kama mangapi. Kuna mtu alinisemaka vibaya, akasema tu vibaya, mimi sikumlaani, mimi sikumkasirikia, akasemaka tu vibaya mpaka hivi ule mtu kwa matatizo, mpaka hivi wamoja hawana watoto, lakini mimi sikukasirika kwa sababu alisema kale kama mama karetu hiyo tu. Unakuta mtu anasimama mambo yake hayaendi, lakini wewe hujamkasirikia, lakini mwenye kazi aliyekuweka kazini, jicho lako nasema nani alikuwa Bwana na mwenyewe aliniweka kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Najua aliyoniita hata nyamaza, atanitetea. Lakini maombi yangu masiku naombea watu wanaonidharau, wanaonitetea vibaya, waliokataa kunipokea na walionisema vibaya, nikamwambia Mungu, naambia Mungu wasamehe, wasiende jehanamu kwa sababu yangu. Wahurumie tu. Moto wa jehanamu hawataweza. Wasamehe. Hata walinifanya mbaya, hata walioniloga, hata mamkwe, samehe, asiende jehanamu kwa sababu ameloga mimi. Amen. Uwe na maombi ya kuomba hivi ili Mungu azidi kukupa kibali. Mungu atubariki sana. Acha tuombe Mungu msamaha, tumwambie Mungu atuhurumie, lakini kikubwa fanya hatua. Ukiwa na dhambi kubwa kubwa, nenda utafute mtumishi wa Mungu. Tafuta watumishi, omba msamaha. Mwambie Mungu anisamehe. Na katikati yetu sisi wanaume, kama ukikuta wewe mwanaume kuna dhambi ulifanya, nenda ukaitubu. Hujui kama kuna mtu atakuja kukutafuta, umuombee sala ya toba. Amen. Kusudi usaidie nafsi iende mparadiso. Kazi yetu tufanye kwa habari njema, tuhubiri kwa nia njema, ili ile nafsi tuipeleke kwa Yesu Kristo. Funga macho yako uombe Mungu. Mungu wako azidi kukuona, kwa sababu yeye ndiye anajua kukusaidia. Maisha yangu nakukabidhi Yesu.
Wangu uyalinde, moyo wangu na kukabidhi Yesu wangu ulinde, maisha yangu na kukabidhi Yesu wangu ulinde. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu, baba yetu, mchungaji wetu, karibu usogelee hapa, na kila mmoja anaweza kuweka mkono wake juu akaambia Mungu, naomba unisamehe huduma niliyoitenda. Umenipa kipaji lakini sifanyi vizuri. Umenipa kuimba sifanyi vizuri. Ndani yangu najisikia wito, lakini mimi ni mbinafsi, mimi ni mbaya. Paulo anasema tufanye kwa nia njema, lakini sifanyi, sifai mbele yako, nisamehe, nianze upya. Hiyo ndio maombi yako utayaomba. Lakini dhambi nishakukatazia, nishakutangazia, fanya hatua uitubu, kwa sababu mtumishi wa Mungu wapo kwa sababu ya kututubisha sisi dhambi. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kila mmoja mmoja mahali alipo ataenda kupaza sauti yake akimwomba msamaha kwa yale ambayo aliyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya yote, hujapaza sauti, utanifuata kwa maneno haya. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya kwa kujua na kutokujua. Ee Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba uendelee kunishika, endelee kunitetea. Niko katika ulimwengu huu wa adha mbalimbali. Yesu, ninakushukuru kwa sababu utaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii. Ni nafasi ya kipekee ambayo wewe mwenyewe Bwana umemtuma mjoli wako kuwepo mahali hapa. E Bwana, kila mmoja mmoja akapeleze moyoni mwake, kila mmoja mmoja ameangalia nafsi yake, ni mangapi ambaye ameyatenda kinyume na mapenzi yako. Yesu, tumetubu mbele zako kwa vinywa vyetu, kwa akili zetu. E Yesu wa uzima, tunaomba msaada wako, utuhurumie Bwana, ututetee. Sisi ni wanadamu ambao hatufai mbele zako Bwana, lakini kwa kuwa Bwana tumetubu mbele zako, tunafaa Bwana mfalme wa ajabu. Kila mmoja mmoja akutumike kwa nafasi yake Bwana, hasa akiangalia ni wapi e Bwana ambapo anataka kutumika, ni wapi e Bwana ambapo alienda kupoteza, ila akakurejea wewe. Asante kwa sababu utatenda Bwana, kila mmoja mmoja kwa nafasi yake Bwana, wewe unajua ulimuhitaji mfalme wa ajabu. Baba, ninakushukuru na kutukuza, ninakuinulia sifa na heshima kwa sababu wewe ni kimbilio letu na msaada wetu Bwana. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu utatenda. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. Tazama mlango umefunguliwa mbele zetu Bwana, ili tukatumike sawa na mapenzi yako. Asante Yesu kwa sababu utatenda. Kila mmoja mmoja kwa nafasi yake. Ninaomba ye Bwana mfalme wa ajabu, na mkanipe kibali. Niko mbele zako, ninaomba kibali kwako Yesu wa uzima. Ninaomba kibali kwako Yesu wa uzima. Ninaomba kibali kwako. Ninaomba kibali kwako Yesu. Yesu, ninaomba kibali kwako. O Yesu wa uzima, yale niyawazayo ukayafutilia mbali Yesu wa uzima. Ninaomba kibali kwako. Ninaomba kibali kwako Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ni Bwana.
Asante kwa sababu utatenda Bwana.
Damu yako Bwana
Asante kwa sababu kila mmoja mmoja wetu Bwana ataenda kutumika kadiri ulivyomwita.
wako, uaminifu wako na neema yako Yesu Kristo pigania na kuonekana kwa huruma yako na yako.
Baba, tazama wengine ni waimbaji, lakini karama zao wamezificha. Baba, utaenda kufichua siku ya leo.
Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu.
Asante kwa sababu wewe ni kimbilio letu.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante kwa sababu wewe utatenda Bwana.
Tawala na kuonekana kwa neema yako, uaminifu wako na neema yako Yesu Kristo, uaminifu wako tawala na kuonekana kwa neema yako na mkono wako Bwana unatusaidia na kutumia katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa sababu unatosha. Baba, tazama umegusa kila njia, kila mmoja mmoja atatoa hesabu ya kwamba kusikia. Amesikia kwa masikio yake Yesu wa uzima. Asante kwa kazi yako njema. Tunahitaji kutumika pasipo kuangaliana, pasipo kuangalia huyo amefanya hivi.
Yako tusaidie Roho Mtakatifu Baba, Israeli na familia zilizoshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Zaidi ya yote Bwana, utupe moyo wa toba. Tukukosapo Bwana, turudi chini ya miguu yako, tukulilie wewe Bwana. Wewe unastahili sifa Baba.
Tupe nia njema tunakwenda kutenda Bwana kwa nia njema yako Yesu saidia katika jina la Yesu.
Baba, unastahili sifa na heshima. Wewe unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Tunahitaji nia njema na katika jina la Yesu Kristo, na nia safi Mungu zikaendelee kati yetu Baba, zikaendelee kutusaidia wako Bwana na neema yako tawala na kuonekana kwa neema yako, utusaidia na kulinda na kutusaidia kwa uaminifu wako na neema yako.
Asante kwa sababu unainua Bwana vitu vilivyo dhaifu, unaenda kuviinua vinakuwa vitu vyenye nguvu, viko mbele zako Bwana ukisema kila mmoja mmoja mahali alipo asiende kukata tamaa, bali kutumainia wewe Bwana, akijua ya kwamba kuna mwingine atiaye nguvu. Baba, asante kwa sababu utaenda kutenda Bwana kupitia ndani ya jina la Yesu Bwana uliye Bwana Mwokozi wetu.
Mtakatifu tusaidie Mungu
Wote tuseme amen.